Hello, hello, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na leo kwenye business battle, battle fulani la uhakika kutoka Thejinnaz platform, tupo na story ambayo inatamba sana, ipo sana kwenye vichwa vya watu, iko sana kwenye comment za watu, tukaona sio kesi tu tuje kuipima kwenye mizani hapa ya business battle, battle fulani la uhakika. Kweli kitu anachokifanya Harmonize kitu kizuri kwa wasanii wakubwa, au yeye ndo anakuwa anajitafuta, anatafuta mafiga ili kusudi aweze kuendelea kupika mambo yake na yaendelee kuiva, kwa sababu anakuwa ana tabia ya kuwachukua ma legend, watu wakubwa wa zamani ambao walishafanya vizuri, kusema anataka kufanya nao ngoma, na baadhi walikubali na wakafanya naye kazi, lakini hatukuona matunda ya zile kazi, hatukuona mwendelezo wa zile kazi, kwa sababu mwanzo alifanya kazi na Q Chief, akarudia baadhi ya ngoma zake wakapiga piga pale siku mbili tatu, Q Chief yuko pale pale, Harmonize akaendelea kupambana na harakati zake. So leo kwenye business battle, battle fulani la uhakika, embu tu battle na hii issue. Unalionaje hili swala kwamba hichi kitu anachokifanya kinasaidia kuinua wasanii wetu wa zamani, au anakuwa anatafuta njia za kupenya ili yeye aendelee kuwa juu? Kwa sababu alivyokuwa nje juzi kati hapa, alionyesha kwamba kutaka kufanya kazi na nguli wa mashairi 20%, akasema akitua tu nchini atafanya kazi na 20%, lakini mpaka sasa hivi hatuelewi kinachoendelea. Lakini hapa juzi kati pia ameandika kuhusiana kufanya kazi na MB Dogg, mkali wa ngoma za mapenzi ambaye alifanya vizuri kabisa mangoma kama Latifa na mengine mengi mengi. Bwana mkali huyu amefanya vizuri sana kipindi chake, lakini sasa hivi alikuwa kama hayupo hivi. So Harmonize ameibuka na kusema kwamba anataka kufanya kazi naye na yuko jikoni na mkali huyo hapo. Wewe una kipi cha kumshauri MB Dogg Master kwa hichi kitu anachokifanya Harmonize? Ataishia kuwa kama Q Chief au yeye atainuka tena, asiwe kama Q Chief, ainuke arudi kwenye game kama alivyokuwa zamani? Kupitia business battle, battle fulani la uhakika. Shusha comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa kabisa. E bana, chao mpaka wakati mwingine tena. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz, kutoka Thejinnaz platform.